Madebe Company Limited inakukaribisha kupata huduma mbalimbali ikiwemo ushauri juu ya upandaji wa zao la parachichi, upatikanaji wa shamba kwa ajili ya zao la parachichi pamoja na mazao misitu mkoani Njombe kama vile paina pamoja na mlingoti, upatikanaji wa samadi kwa ajili ya zao la parachichi, upatikanaji wa wafanyakazi wa kudumu na wafanyakazi wa muda mfupi, upatikanaji wa mafunzo mbalimbali kwa wakulima wa parachichi. Kampuni hii inapatikana Kifanya katika halmashauri ya mji wa Njombe. Piga simu namba 0767 60 37 23 au simu namba 0759 30 10 67. Kwa mashamba bora ya parachichi pamoja na miche, fika Madebe Company Limited.
Kata ya Mdandu, tarafa ya Mdandu, kuridhia matumizi ya eneo na serikali kuu kutoa kiasi cha fedha cha shilingi bilioni 2 na milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali hii ya wilaya. Ujenzi wa hospitali hii umefanyika kwa awamu mbili, ambapo awamu ya kwanza ilihusisha majengo 7 ambayo ni jengo la utawala, jengo la wagonjwa wa nje OPD, store ya dawa, jengo la kufulia, maabara, wodi la wazazi na jengo la mionzi. Awamu ya pili ilihusisha ujenzi wa majengo matatu ambayo ni wodi la wanawake, wodi la wanaume na wodi la watoto. Kwa wastani ujenzi wa majengo haya 10 umefikia asilimia 85 kwa kila jengo. Ujenzi wa jengo la dharura utaanza mara moja baada ya utaratibu wa ununuzi wa mkandarasi utakapokamilika. Fedha kwa ajili ya ujenzi huu zimeshapokelewa kiasi cha shilingi milioni 300. Zimepokelewa mwezi Novemba 2021 kupitia mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ujenzi wa hospitali ya wilaya umetekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 2 milioni 364 laki 8 na elfu 15 mpaka hatua hii ilipofikia, ambapo fedha kutoka serikali kuu ni kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 153 laki 2 na 60, sawa na asilimia 91. Fedha za mapato ya ndani ni milioni 178 na elfu 96 445, sawa na asilimia 7.5, na mchango wa wananchi ni milioni 33 laki 4 na 58, ambayo ni sawa na asilimia 1.4. Hata hivyo, jumla ya kiasi cha shilingi milioni 146,739 hazikutumika na zilirejeshwa hazina baada ya mwaka wa fedha 2019/2020 kuwa umemalizika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hospitali hii ya wilaya inatoa huduma kwa wananchi wapatao 172,926 kutoka katika vijiji 108 na vitongoji 525 vya wilaya ya Wanging'ombe. Hospitali ya wilaya imeanza kutoa huduma za wagonjwa nje pamoja na huduma za kujifungua. Vile vile huduma za chanjo mbalimbali ikiwemo chanjo ya Uviko 19 zinapatikana. Aidha, huduma ya kinywa na meno zinatarajiwa kuanza Januari 2022. Wananchi wanakaribishwa kupata huduma mbalimbali kutoka katika hospitali hii. Matarajio ya serikali kwa siku za baadaye ni kutoa huduma za dharura, mionzi, vipimo vya maabara pamoja na upasuaji. Hii itawapunguzia wananchi gharama za kusafiri umbali mrefu nje ya wilaya kufuata huduma za afya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, halmashauri kupitia mapato yake ya ndani itaendelea kutenga fedha ili mradi huu uweze kukamilika na kuendelea kutoa huduma kwa wananchi. Vile vile, halmashauri imeendelea kukumbushia ombi la kurejeshewa kiasi cha shilingi milioni 146,736 ambazo zilichukuliwa na hazina ili ukamilishaji wa ujenzi huu ukamilike kwa asilimia 100. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Ofisi ya Mkurugenzi Mtendaji Wilaya ya Wanging'ombe kwa niaba ya wananchi inatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwezesha wilaya yetu kuwa na maendeleo makubwa katika kipindi hiki cha uongozi wake. Wilaya yetu imeendelea kupokea fedha za utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika sekta zote muhimu kwa maendeleo na ustawi wa jamii. Tunaahidi kutekelezwa kwa umakini na kusimamia kwa ukaribu ili kutimiza malengo ya serikali yetu Na matarajio ya wananchi ya kupata huduma bora za kijamii na kiuchumi wakati wote. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa heshima kubwa na kuomba ukague majengo.
Ngoja nisome. Jiwe la msingi la hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe limewekwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Njombe.